Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, sote tunafahamu kwamba katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022 mbunge wa Lang'ata Mheshimiwa Jalas aliweza kufanikiwa kupata wadhifa huo kwa kutumia chama cha ODM, chama kinachoweza kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila siku za usoni kuliweza kubainika kwamba kuna tofauti za kisiasa kati ya Mheshimiwa Jalas pamoja na muungano wa Azimio la Umoja kwa ujumla, kutokana na yeye kukutana na Mheshimiwa Rais William Ruto Ikulu, kinyume na jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuomba wabunge waweze kufanya hivyo. Ila mtazamaji, kwa kweli huenda ikawa ni habari mbaya kwa Mheshimiwa Jalas kutokana na kile huenda kitakachoweza kutokea katika uchaguzi ujao. Sote tunafahamu kwamba mchekeshaji maarufu nchini Kenya Eric Omondi ameweza kuonyesha azma yake kupigania kuwa katika eneo bunge la Lang'ata katika uchaguzi ujao. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo ameweza kutokea kusaidia idadi kubwa wananchi wa Kenya katika kipindi hiki kigumu chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Sote tunafahamu kwamba mwaka 2023 mchekeshaji maarufu Eric Omondi aliweza kuwa baadhi ya Wakenya walioweza kuwa imara kuongoza maandamano dhidi ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza, na pia kusaidia baadhi ya wananchi wa Kenya waliokuwa wameweza kupitia kipindi kigumu kwa kukosa vyakula na pia baadhi ya pesa kwa matumizi ya siku baada ya siku. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, ningependa uweze kufahamu kwamba kutokana na jinsi ambavyo mchekeshaji Eric Omondi ameweza kuonyesha azma yake ya kuwa kiongozi katika eneo bunge la Lang'ata, na pia kwa ujasiri na umoja na ushirikiano unaozidi kuonyesha kwa Wakenya kwa kuwasaidia siku baada ya siku, huku akiwa na ushirikiano mwema pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, huenda katika uchaguzi ujao mchekeshaji Eric Omondi akaweza kupata wadhifa huo. Pia ikumbuke kwamba bunge la wananchi waliweza kukosoa vikali hatua ambayo Mheshimiwa Jalas aliweza kuifanya kukutana na Mheshimiwa Rais William Ruto, kinyume na jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuagiza. Je, mtazamaji, wewe binafsi mtazamo wako ni upi? Mchekeshaji Eric Omondi endapo ataweza kutangaza na kuweka rasmi ya kwamba angependa aweze kuwa mbunge wa eneo bunge la Lang'ata, je, ataweza kushinda? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.